Wazo la hija nililipata toka muda mrefu, toka 2020. Nilikuwa napenda sana nifanye hija ya kutembea kwa miguu kwa malengo maalum. Lakini nilikuwa sijafikia mwafaka kwa sababu mtu unapopanga kufanya kitu fulani inachukua muda mrefu sana. Kuna maandalizi mengi, kuna maandalizi ya kiroho na maandalizi ya kimwili pia. Ile 2020 niliposhindwa, basi 2021 naye nikasema labda nitafanya. Na wakati wa haya mawazo yanakuja, niko jimbo la Njombe. Kimakazi niko Uwemba. Na tuna nyumba ndogo pale ya Kibenediktini, kwa hiyo naishi pale. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kama kutembea nitembee niende wapi? Niende Iringa au niende Dodoma au niende Iringa. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo mengi sijatulia, lakini lile wazo la kufanya hija lilikuwepo. Na ukiangalia toka Njombe mpaka Peramiho ni mbali, ni kilomita 260. Sasa 260 sio mchezo, kwa sababu kuna sehemu nyingine utatembea kwenye makazi ya watu na kuna sehemu nyingine ni porini. Kweli ni hatari. Sikuacha kumwomba Mwenyezi Mungu ili hatima yangu au adhma yangu iweze kufikia hilo lengo ambalo mimi nimekusudia. Kwa hiyo mwaka huu 2023 wazo langu likaibuka tena kwamba lazima nifanye hiyo hija kutokana na matukio kadhaa ambayo nilikuwa nayaona mbele yangu. Lakini zoezi la pili, nakumbuka wakati nimepelekwa kufanya kazi Uganda 2018. Kule ndo niliona hija wanaifanyeje, kwa sababu watu wanatoka DRC Congo, watu wanatoka Sudani ya kaskazini, kusini kule, wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda, wanatembea kwa mguu mpaka Kampala kule na Mgongo, sehemu ambayo mashahidi wa Uganda waliuawa, na kila mwaka mwezi wa 6 tarehe 3 kunakuwa na sherehe kubwa sana kuwakumbuka mashahidi wa Uganda. Kwa hiyo wakati niko kule niliweza kutembea pia kuungana na waumini wengine. Kwa mara ya kwanza tulitembea, tulikuwa mpakani mkoa wa Mashariki, mpaka wa Uganda na Kenya. Tulitembea na ni mara ya kwanza, ni kilomita nilihesabu ilikuwa kilomita 210. Kwa nilifaulu kutembea, ilikuwa shida sana. Kwa ile ilinipa moyo kumbe kwamba hija maana yake nini na unaweza kufanya kitu gani katika hija. Hapo ndio iliyoniwezesha mimi na kunipa nguvu kwamba ninaweza sasa kufanya hija ya kutembea toka Njombe hadi Peramiho Songea kwa malengo maalum. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuungana na waumini wa jimbo la Njombe ambalo mpaka sasa halina askofu. Askofu alipata ajali akafa. Kwa muda wote tuko katika maombi ya kuomba kwamba walao tumpate askofu. Hilo ndio lilikuwa lengo langu la kwanza na nililieleza katika barua. Na katika lengo hilo nilisema kwamba ninaomba watu waniunge mkono, wanichangie hela, kila nitakachokipata nitakiwakilisha jimboni Njombe ili kutayarisha au kusaidia au kuchangia maandalizi ya askofu ambaye pale atakapoteuliwa basi ichangie katika shughuli zozote zitakazofanyika. Katika hiyo hija watu wengi niliowashirikisha na wengi walipenda, kwa sababu hija ni njia kwenda kwa Mungu. Ndio maana ya hija. Kwa hiyo wengi walipenda kwamba katika hiyo safari ya kukutana na Mungu katika hija, basi na mimi niungane nao. Kwa wengi sana walisema tunaomba utuombee, tunaomba utuombee, tunaomba utuombee. Kwa hiyo basi nikasema sio niwaombee, tuombeane kwa Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa niliyopata ni kushirikiana na wale wote walioniunga mkono kumwomba Mungu ili tuweze kupata askofu katika jimbo la Njombe. Na hiyo nimetumia katika sala, katika kutembea. Ilikuwa moja ya maombi. Siwezi kusema nilikipata nini kwa sababu hiyo ni mambo ya kiroho na ni siri yangu. Lakini naamini yale maono niliyopata sio muda mrefu watapata majibu au tutapata majibu.
Kwa sababu mimi mwenyewe naona tena hisia zangu zilikuja wakati wa sala, kwa sababu unapozama katika sala kuna kitu fulani unakiona.